Amefananishwa na viongozi tajika, akatajwa kuwa sawa na aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Wengine wakamsifu kwa weledi wake katika masuala ya kiuchumi. Kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, safari ya rais wa tatu wa Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki imepigiwa mifano na viongozi wengi kwenye misa ya wafu iliyofanyika katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi.
Safari ya rais wa tatu wa Kenya Stanley Emilio Mwai Kibaki inapokaribia ukingoni, mchango wake kwenye mustakabali wa taifa la Kenya umekuwa bayana na walioshuhudia na kushirikiana naye kwa karibu. Amekuwepo kwenye safari ya kisiasa nchini kutoka enzi za ukoloni hadi harakati za kujinyakulia uhuru. Nyota yake ikitajwa kung'aa akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda miaka ya 50 na 60.
Jaramogi went to Kampala as a guest of President Milton Obote. I found Obote was campaigning with a very beautiful manifesto. I asked him, who prepared this manifesto for you? Obote said, there are some young men here in Makerere who are very good. Their leader is actually a Kenyan. Then Jaramogi said, I want to see him. He brought Mwai Kibaki. When he brought Mwai Kibaki, Jaramogi told him, I want you to do the same manifesto like this for KANU. And he prepared with his team that beautiful manifesto. And that's how Jaramogi now invited him to come and become executive officer of KANU. And that started the journey.
Kuchaguliwa kwake kuwa mbunge wa Donholm mwaka 1963 na hatimaye kuwa waziri wa fedha kukawa chanzo cha safari ya kubuni ruwaza ya kiuchumi nchini Kenya.
Indeed, Sessional paper number 10 of 1965 on African socialism and its application to planning in Kenya, drafted by him and Mboya, remains the guiding light of our economic transformation. When he became president in 2002, he went back to this original blueprint and upgraded it to the Vision 2030 that now guides our country forward. And using this document, he encouraged us not to be intimidated by bold projects.
Mchango wake wa kufufua na kuboresha uchumi haswa kwenye utawala wake wa miaka 10 kama rais ukiwa kigezo cha kupigwa mfano na viongozi tajika barani Afrika.
For us as South Africans, we saw him in the mold in which we saw our own first president, President Nelson Mandela, who sought to unite our nation and who planted the seeds of the development of South Africa. And you too have had a great president in President Kibaki, who has developed your country and who has also helped to unite the people of Kenya.
President Mwai Kibaki's enduring legacy illuminates our nation and our great African continent, placing him as one of the greatest African statesmen of his generation.
Na wasemavyo hakuna mwanzo lisilo na mwisho. Kando na mapungufu yake, Emilio Mwai Kibaki kwenye daftari za historia amejitwalia kurasa kwa mchango wake wa ukuaji wa uchumi.
He fought the good fight, finished the race, and he without doubt kept the faith.
Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunaingia madukani, ila kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia kuhusu yaliyojiri katika uga wa Nyayo na vile vile yanayoendelea jioni hii katika eneo la Othaya. Tutakueleza mengi zaidi muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.